Na tukitoka huko Makueni tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambako shirika la usafiri wa reli limepokea mabehewa mapya mapema leo. Abiria wanaosafiri kutumia reli ya kisasa ya SGR kati ya Mombasa na Nairobi watalipa hadi shilingi 12,000 kutokana na usafiri huu wa kisasa wa reli kuagizia chini kupitia kuanzishwa kwa mabehewa ya kisasa ya kifahari. Mabehewa 20 mapya ya abiria yakiwamo manne ya daraja la juu ambalo ni hilo la kifahari ambapo abiria watalipa shilingi 12,000 kwenda njia moja na shilingi 20,000 kwa watakaokata tiketi ya kurudi.
We now have 3 trains. I have been in discussions with Kenya Railways to increase more trains. That we want this railway line to be very busy. That if you missed the 8:20 train, you can get the 10:30 train to Nairobi, so that it becomes very easier. We have enabled Wi-Fi in these train systems that now you can continuously use and be connected. We are also discussing with Maritime Transportation through our state department, my sister State Department of Shipping and Maritime. We have been building piers through KPA along Lake Victoria, in Mbita, in Homa Bay, to enable the movement of people between counties. We are in discussions with counties that share Lake Turkana and counties that share the Indian Ocean. These are mainly the coastal counties.
Kwa kweli ni habari njema kwa watumizi wa reli hiyo.